Naomba unipatie nafasi ya mwisho. Naahidi hakuna tena kitu kibaya kitakachokukuta kwa ajili yangu.
Inavyoonekana kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanakupenda, lakini pia kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanakuchukia. Yaani namaanisha na maadui wengi sana. Kwa hiyo mimi nikusihi tu kitu kimoja, unatakiwa uwe makini sana na watu ambao wamekuzunguka, na wala usijali kuhusu mimi. Mimi nimekusamehe tayari na wala sina kinyongo na wewe, ila kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue kwenye maisha yako. Kumbuka mimi ni kijana bado mdogo sana, kwa hiyo nina ndoto zangu nyingi sana na napambana usiku na mchana ili mradi kutimiza ndoto zangu. Sihitaji kitu chochote kile kibaya kinikute kwa wakati huu kikasababisha mimi kukatisha ndoto zangu kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Mimi nimekusamehe kiroho safi, ila sitaki uwe karibu yangu kwa sababu nimeshaona ukiwa karibu yangu unaweza ukanisababishia matatizo makubwa sana, kiasi cha kwamba kesho na kesho kutwa nitakuja kushindwa kusimama kutimiza ndoto zangu vizuri. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa.
Najua ni ngumu kwa sasa kunielewa kama naweza kukulinda, lakini nakuahidi nitafanya kila ninaloliweza kukulinda. Hakuna kitu kibaya kitakachokupata. Siwezi kupoteza mtu muhimu kwenye maisha yangu kama wewe.
Kama kuna kitu chochote ambacho nakifikiria cha kijinga kwenye hicho kichwa chako, basi naomba hicho kitu ukifute haraka sana.
Hakuna kitu chochote kibaya ninachokifikiria kwenye akili yangu, lakini vitu ambavyo nilikuwa nafikiria ni vya muhimu sana na vya kubadilisha maisha yako. Uwe na mchana mwema.
Niwasaidie nini?
Hatuna shida na wewe, tuna shida na mume wako.
Kwani na shida lazima mbe mume wangu? Mume wangu hawezi kutoka ndani.
Hivyo dada, hatuna shida na wewe, na hii shida tulionayo wala hata ikuhusu wewe. Kwa hiyo naomba utuelewe, na shida na mume wako sio wewe. Au unataka mpaka tutiane aibu sasa hivi? Niitie mumeo.
Ha? Aibu gani ambayo tunakuja kutiana hapa? Kwani muda wako ndio kwanza kutembea na mume wa mtu au?
Master Keys.
Suzi mwanangu, hebu niambie, nini kinaendelea kati yako na dadako? Kila siku mnagombana, kila siku nyewe ni magomvi, kupigana. Mnapigania nini wanangu?
Mama, unadhani sasa sababu yenyewe ni ya msingi mama? Yaani Danema siku hizi kawa mtukutu, yaani haelezeki, aambiwi mwanao kama unavyomjua. He, wewe acha tu. Yaani mwanao kakosa kazi ya kufanya, yaani na kakosa wanaume wote ya kwenda kutembea nao. Sasa hivi ameanzisha mahusiano na muuza makopo.
Muuza makopo? Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kama nilivyokuambia mwanzo mama, mwanao sasa hivi kachachuka, aambiliki wala asikilizi, asikii la mwazini wala la mradi swala mama. Yaani kila mtu anayemshauri au anaongea naye kwake anaona ni pumba tu. Na nachokwambia mama, yaani mimi nafanya tu kwa wema kumshauri dada, lakini amekuwa mgumu sana kuelewa. Yaani kichwa chake kama ametia maji. Nafanya hivi kwa wema wangu tu kwa ajili ya tu ya kuondoa aibu ya nanili, aibu ya kifamilia. Kwa sababu mama, mtaa mzima huu kila unapopita lazima unyoshee kidole. Anasema hey, yule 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 anatembea na muuza makopo, na mshauri dada, usifanye hivyo. Unakumbuka wewe ukiangalia sisi maisha yetu ni ya juu sana. Anakuja kuzalilisha familia. Wewe unadhani ukoo mzima utatuelewaje mama? Yaani sisi maisha yetu ni ya juu, afu akatembea na kijana mchafu, muuza makopo, hana mbele wala nyuma. Wewe mama unaweza ukakubaliana na kitu kama hicho? Kwa mimi nikifanya vile ananiona kama mimi mkaksi, ananiona mimi kama mnafiki, kama namharibia maisha yake. Kama anavyokuambia mama, alivyokuja kwako anajitetea kwamba mimi namharibia furaha ya maisha yake. Kisa huyo muuza makopo. Ndio chanzo cha ugomvi wote huo mama kutokea. Hakuna lingine.
Neema mwanangu, Neema binti yangu, binti yangu mkubwa. Napambana kwa ajili ya maisha yake, nimtafutia mume bora. Yeye anaenda kuhangaika nao machokola, waokota machupa kweli? Ehe, ina maana mimi nikirudi zangu njiani huko majani ananisonta vidole, mamake ndo huyu, mamake ndo huyu, si ndio? Ha, Neema labda asirudi nyumba hii, lakini kama atarudi atanitambua na ataniambia jina langu la kwanza nilivyozaliwa na mama yangu niliitwa nani. Hawezi kucheza na akili yangu mimi Neema hata siku moja. Mwanangu wa kumzaa? Hapana. Chokola yule aingie ndani kwangu, aingie kwenye familia yangu mimi, haiwezekani. Hata kama nimekufa, mzimu wangu utasimama kwa niaba yangu.
Karibu maji mama.
Asante binti yangu.
Neema, unaweza ukaniambia umetoka wapi? Alafu nataka nikuulize, yule kijana mwokota makopo ukoje naye?
Ni rafiki yangu mama.
Napokuuliza namaanisha. Usinijibu tu kirahisi rahisi, ni rafiki yangu mama. Nimekuuliza hivi, yule muuza makopo ukoje naye?
Mama, najua Suzi atakuwa amekwambia kila kitu cha uongo na amekujaza uongo mwingi, lakini yule kijana mimi rafiki yangu.
Ni rafiki yako tu, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie, kama akili yako, nafsi yako na moyo wako unakuambia kwamba ule uchafu utaingia kwenye hii nyumba mama Neema, eti uje ukanyage kukufata wewe, futa. Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Kijana niliyemtafuta mimi namfahamu vizuri, kijana tajiri, mwenye akili timamu, mwenye kujitambua. Leo hii uonekane mtaani unazunguka zunguka na yule kijana kunizalilisha mimi kitoka kwenye shughuli zangu, watu wananyosha vidole, mwanae mama yake ndio yule pale mwenye bwana yake chokola. Wewe mtoto wewe, wanizuria balaa. Neema, usinitafute tena, iwe mwanzo na mwisho kwenda kwa chokola wako. Najua ndio ulikotoka. Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Nafikiri umenielewa vizuri.
Mama, mi kila siku nakwambia, mi ndoto zangu kuolewa na mwanaume ninayempenda na sio mwanaume tajiri. Kwa hiyo mimi huyu mwanaume ulionitafutia, wala hata usiendelee kujisumbua mamangu na kumjaza mkaka watu matumaini. Hapana, siwezi mamangu.
Koma Neema, niona nipanda kichwani. Koma we mtoto, chunga hizo kazi zako unazoongea. Mimi ni mama yako na maamuzi juu ya maisha yako. Kama nilivyoamua kubeba mimba yako nikakuzaa, bado nina maamuzi juu ya maisha yako. Utaolewa na yule kijana niliyokutafutia mimi, sio ule uchafu unaletea kwenye familia yangu. Si unanielewa vizuri wewe? Nakuona sasa hivi masikio yanaanza kukuota, nakuona kabisa unataka kunipanda kichwani. Tena iwe mwanzo na mwisho kuonekana ule kijana, na usipokuwa makini, usipoangalia hapa ndani, utaondoka, nitakuozesha kwa nguvu bila kufanyia sherehe aina yoyote. Kwa naomba utulie na ule chokola achana naye. Nafikiri umenielewa. Sitorudia tena kuongea na wewe. Ukikaidi maneno yangu, kinachofuata ni matendo.
Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia.
Hivi Sarungi, nafasi yako wewe humu ndani kama kaka ni ipi? Kwamba mimi nilivyotoka kwenda huko kwenye mambo yangu nilijua nimeacha mwanaume humu ndani ambaye anaweza akasimama nafasi kama baba. Lakini nilivyorudi siku ya leo nimeona kabisa wewe nafasi yako huwezi kuisimamia kama baba wala kama kaka wa humu ndani. Nafasi yako iko wapi mpaka Sharifa anarudi na mimba humu ndani? Ulikuwa wapi muda huo?
Kwa hiyo wewe ulitakaje? Ulitaka mimi nifanye kitu gani? Au unahisi kwamba mimi ndio nilomtia hiyo mimba? Yule si ni mtu mzima sasa hivi, ana akili zake, anajielewa ni kitu gani anafanya. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini? Na kitu kingine, wewe kama ungalikuwa unajua majukumu yako vizuri, wewe ni kama dada. Kwa Kwa sababu yule ni mtoto wa kike, wewe ungebakia hapa. Kilichokufanya wewe utoke uende ukazunguke huko sasa hivi unarudi ni kitu gani? Kwa sababu mimi ninavyojua mwanamke na mwanamke mwenzake, ungekaa wewe, ungekaa naye karibu, ungemshauri vitu vingi, kisingalitokea hicho ambacho kimetokea sasa hivi. Lakini wewe kwa upumbavu wako umeondoka, umekwenda huko, sasa hivi tena umepata mimba, unaanza kunipa lawama mimi. Lawama za nini sasa?
Alafu kumbe chizi, nilikuwa sijajua kama naona ugonjwa huo wa akili. Nilikuwa sijawahi kufikiria hata siku moja. Kumbe ni taira punguani. Kilichokufanya wewe ushindwe kumwangalia mdogo wako mpaka unitegemee mimi dada yako, kwamba mimi nisipokuwepo kila kitu ndani kinaharibika, si ndio? Kwamba wewe huwezi kujisimamia ukamsimamia na wewe mdogo wako mshenzi ambaye ameenda kuleta uchafu humu ndani. Sasa nakwambia hivi, ninachotaka Sharifa atarudi shule. Hawezi kurudi shule akiwa na mimba. Nadhani unalijua hilo. Kwa maana hiyo, naenda kubeba mabegi yangu, narudi. Na nikirudi hapa jambo ni moja. Sharifa nataka atoe hiyo mimba arudi shule.
Atoe mimba?
Yaani huna haja ya kunishangaa. Sharifa atatoa hiyo mimba.
Hivyo una akili kweli? Yaani unatuita sisi mataira hatuna akili, kumbe wewe ni mara 10 yake. Anaanzaje kutoa mimba? Sikia nikwambie, suala la Sharifa kutoa mimba ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Kama shule atashindwa kuenda akiwa na ujauzito, basi atabaki hapa nyumbani. Atalea mimba yake, mtoto atakapozaliwa atamlea mtoto wake, atajua yeye anamlea vipi. Kama atauza vitumbua, atauza kababu, atauza nini, atajua yeye mwenyewe na kitu gani atafanya. Lakini swala la kutoa mimba ni swala ambalo haliwezekani. Kama wewe unaona kubeba mimba ni jambo la urahisi, kwa nini mpaka sasa hivi hauna mimba? Una miaka mingapi hapo sasa hivi? Hata mtoto kusingiziwa hauna, mimba kusingiziwa pia hauna. Muache mdogo wangu alee mimba yake, mtoto amzae, afanye maisha yake mengine. Kama swala la kusoma, hata hivyo akili yenyewe za kusoma hazipo pale kabisa. Kwa hiyo ukitaka mimi na wewe tukosane, fanya huo ujinga wako, ndio utanijua mimi ni nani.
Sikuwahi kujua kama nina ndugu wajinga kiasi hicho. Sasa huwezi ukaelewa hili ninaloliongea mpaka nifanye vitendo. Naenda kuchukua mabegi nyumbani kwangu, nahamia hapa rasmi. Na nimeshakwambia nahamia rasmi, jambo ni hilo moja, huwezi kunipangia. Mimi ni dada na lazima nisimamie nafasi yangu kama dada. Wewe na mdogo wako mlivyokuwa washenzi, endeleeni kubaki na upumbavu wenu.
Mimi ya nyingi mingine ni taira. Yaani nimejua imebadilika, yani kumbe bado tuko vile vile, yani kaka kama chizi vile mambo yake.
Mke wangu vipi tena? Mbona sielewi? Naona na mabegi afu mtaani huku hea hea, shida nini?
Kijungu, nimechoka. Wewe kila siku ndani drama tu drama tu. Unaona raha?
Yaani wewe kilichokuchosha hasa ni kipi? Kwa sababu mimi sidhani kama kuna kitu ambacho mimi naye hatujaongea. Nilishakuomba msamaha, nilishakwambia mke wangu mimi nimekosea, naomba unisamehe, lakini bado hutaki kuelewa, nataka uondoke. Hivi mke wangu shida nini lakini? Mbona kila siku mizozo, yani haiishi? Why unafanya hivyo?
Kijungu, nahitaji kurudi kwetu ili nipate kuongea na wazazi wako. Kwa sababu gani? Wewe mtu gani ambaye uelewi? Kila siku nakwambia neno moja tu, neno moja uelewi. Umeshindwa kufanya ambacho nakitaka, nahitaji kuondoka kwetu.
Subiri basi nikwambie kitu kimoja, sawa?
Hakuna asiyejua kwamba mimi nimefanya makosa, na mimi mwenyewe naelewa kabisa kwamba nimefanya kosa, na ndio sababu mimi nakuomba msamaha mke wangu. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini unataka kufanya mambo yawe makubwa afu mambo ni madogo tu? Why? Kwani ukinipa msamaha wewe kuna shida gani? Yaani ukinipa msamaha kunakuwa na shida gani? Irene, mimi nawe tumefunga ndoa ujue. Mimi nawe sio wachumba. Naomba ukumbuke hilo. Na uliniahidi tuishi kwenye
Hebu nipishe nipite.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ngai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije nifurahi, sijui nani kampata kambadilisha.
Sina muda wa kupoteza, nipo hapa kwa ajili yako. Kuna mtu anakuhitaji, kwa hiyo tuongozane bila kutumia nguvu. Kuwa mpole, fuata ninachokihitaji.
Oa kivipi? Labda mbona sikuelewi? Yaani niongoze njia naenda wapi?
Wewe si unajifanya bingwa wa kutembea na wanawake za watu? Wewe unajifanya kwamba ndo Mr. Lavalava, si ndio? Sasa sikiliza, sitaki upate maumivu, sitaki upate kitu chochote ambacho kitafanya wewe ujisikie vibaya. Ongoza tu njia kiroho safi.
Oya, nisikilize. Yaani mimi mwenyewe ni muhuni kitambo. Sawa? Alafu hizo pigo zako unazoniletea hapa, yaani mimi mwenyewe naziweza hivyo hivyo. Sasa nenda kamwambie huyo ambaye amekutuma hapa. Mimi siendi popote pale na wala mimi sitembei na mwanamke wa mtu.